Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa wanajangwani wote, ambapo siku ya leo tulishuhudia timu ya soka ya Yanga walikuwa wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kutokea kule Zanzibar. Hii ni maandalizi kuelekea katika mchezo ule wa ligi kuu nchini Tanzania dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Ifahamike kwamba mchezo huo umepigika majira saa 1 katika uwanjawauhuru na timu ya soka ya Yanga wameweza kuibuka na ushindi mnono. Ifahamike timu hiyo imecheza vizuri sana siku ya leo, hususan kipindi cha kwanza tulishuhudia kikosi kilichoanza kilikuwa kikiongozwa na wachezaji fulani hivi, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Yanga waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Waziri Junior akipiga mkwaju safi wa penalti ambapo Haruna Niyonzima aliweza kumshikisha mtu kwenye boksi. Lakini kwa upande mwingine kipindi cha pili timu ya soka ya Yanga wakaweza kubadilisha kikosi chote na kuingiza watu wa kazi, yani tumeshuhudia kikosi kizima kikibadilika na tukaona Yanga wakacheza mpira safi, mpira wa pasi, mpira ambao umewekwa chini na kuzaa matunda kupata bao la pili, ambapo bao hilo lilifungwa dakika ya 59 kwa mkwaju safi nje ya boksi ambao Mukoko Tonombe aliweza kuupiga. Lakini kwa upande mwingine tumeona Mukoko Tonombe alikuwa katika kiwango bora sana siku ya leo pamoja na Yakubu Sogne ambaye aliweza kumpa Mukoko Tonombe pasi safi na kushinda bao la pili. Kwa upande mwingine tumeona mabingwa hao wa nchi, tumeona kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa sana na tunaona wanajipanga vizuri kuelekea katika mchezo ule wa Kagera. Basi moja kwa moja ngoja tukwambie kikosi cha Yanga kilichoanza siku ya leo. Golini alianza Metacha Mnata, namba 2 Kibwana, na tatu ni Adeyun, 4 na 5 ni Makapu na Ninja, 6 ni Makame, 7 ni Nchimbi, 8 Feitoto, 9 Waziri Juni na 10 alikuwa ni Niyonzima, 11 ni Faridi Musa. Lakini kwa upande wa kipili kikosi kilibadilika, tukamwona Kabwili alikuwa ndiyo mchezaji alioingia katika goalkeeper, na namba 2 alikuwa ndio Kaseke, namba 3 alikuwa ni Yasin Mustafa, namba 4 alikuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro, huku namba 6 akicheza Mukoko Tonombe, 7 akicheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Kalinyo, na 11 akicheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, namba 8 amecheza Zaudi Mauya, 9 amecheza Sarapong na 10 akamalizia Yakubu Sogne. Hiko ndicho kikosi cha pili. Lakini kwa upande mwingine tumeona kikosi cha Wanajangwani siku ya leo kimeweza kucheza mchezo safi na kuibuka na ushindi dhidi ya Mlandege kutokea kule Zanzibari, ikiwa ni moja kati ya maandalizi kuelekea katika ule mchezo wa raundi ya tatu dhidi ya Kagera Sugar. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani leo anastahili kuwa man of the match ambaye amecheza vizuri? Asante.